بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim, tukiwa bado tuko ndani ya surati Yusuf, na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala leo tutaanza kwenye kauli yake wama ubarri'u nafsi. Tutaanzia hapo, tutaanza kusoma Mahmud wa qala al-malik utuni bih. Naam, iqra, barakallahu fik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق، أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين. ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء، نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Hasbuk. Biidhnillah alkarim tutasogeza sehemu katika fawaid ili tuende pamoja, maana tumebaki nyuma sana. Katika majalisi zilizopita faida zetu tulizifikisha mpaka kwenye aya ya 9, waqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, ambapo mpaka hapo tukawa tumetimiza faida 40. Faida nyingine ya 41 kwenu, at-takhtitu yasbiqu at-tanfidh. Naam, at-takhtitu yasbiqu at-tanfidh. Siku zote mipango inaitangulia utekelezaji. Mtu apanga jambo vizuri kabisa, kisha ndio utekelezaji. Ndugu zake Yusuf walipanga mpango, wakawa na mpango mkakati wao, wakauwekea mazingira yake vizuri, alafu ikafika siku ya kuutekeleza, kwa sababu ndivyo inavyokuwa. Kwa sababu ulikuwa ni mpango mbaya, ndio ukaona pamefeli pale. Lakini kawaida siku zote mtu akiwa na mpango mzuri, basi utekelezaji wake unakwenda vizuri, pamoja na mapungufu ya kibinadamu. Hiyo ndio kawaida na ndivyo ilivyo kilimwengu, kwamba mipango inatangulia kwanza kabla ya utekelezaji. Lakini pia katika faida ambayo tunaipata, kumbe inawezekana mtu akajificha nyuma ya dini na maneno ya dini, lakini ikawa malengo na makusudio ni dunia na mambo binafsi, lakini maneno yake akayavisha vazi la dini, yakatolewa maneno ya dini, watufuqiha lighairi din, pakasomwa dini lakini si kwa ajili ya dini. Waltumisati dunya bi'amali al-akhirah, dunia ikatafutwa lakini kwa matendo ya kiakhira. Kuna watu wako namna hiyo. Kwa hiyo vitu vikapewa nembo ya dini, lakini ni dunia, ni miradi, ni shughuli za watu binafsi, vikapewa jina la dini. Sasa hawa ndugu zake Yusuf walidhihirisha tangu mwanzo kwamba wao wanachokitaka ni nusu kwa ndugu yao. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun. Maneno kama maneno ya watu wa dini hivi, yani malengo yake kama dini, lakini wana malengo mengine nyuma ya hapo. Na watu wengi hufanya hivyo, watu wengi wakafanya hivyo, wakalitumia jina la dini ili wale kwenye dunia yao kwa wasaa. Mifano iko mingi sana, na watu wakiambiana hivyo ni kwa lengo la kurekebishana. Kama una jambo lako la kidunia lifanye kidunia, usiingize dini hapo. Tumeelewana? Na mifano mingi sana, lakini naona kama mmenielewa nyinyi. Kwa hiyo hawa jamaa walidhihirisha nusha kwa ndugu yao, lakini kilichojificha katika nafsi zao ilikuwa ni kumuua. Walidhihirisha kheri na huruma, wakaficha hila na vitimbi katika nafsi zao na shari. Faida nyingine ambayo tunaipata kupitia aya hizi, alhasudu la yuthaqu bih, hasidi siku zote haaminiki. Asema al-Imam al-Qushairi katika Lataif al-Ma'arif, Rahimahullah, kalamu alhasudi la yusma, kalamu alhasudi la yusma'u wa wa'duhu la yuqbalu. Maneno ya mtu hasidi hayasikilizwi, watu hayapatilizi maneno yake, na ahadi zake hazikubaliwi. Wa in kana fi ma'rad an-nush, hata kama zikiwa katika kudhihirisha nasaha. Lakini pia katika hili kuna hikma tunayojifunza kwamba man qabila ala mahbubihi haditha a'daihi laqiya ma laqiya Yaquba fi Yusuf min balaihi. Hii ni hikma ameitaja al-Qushairi. Yoyote atakayekubali maneno ya maadui zake dhidi ya rafiki yake, akayakubali maneno ya maadui dhidi ya rafiki yake, yatamkuta yaliyomkuta Yaqub alichokipata kwa mtoto wake Yusuf. Hapa nataka niwaachie nyinyi mniambie mmetoa wapi maneno haya. Yeyote atakayekubali maneno ya adui dhidi ya rafiki yake, kitakachomkuta ni kama kile kilichomkuta Yaqub kwa mwanawe Yusuf, kwa balaa lililomfikia. Maneno haya na hikma hii tumeitoa wapi? Lakini ipo hapa. Tumesema kuna kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu Ad-Da'u wad-Dawa kwamba habari hii na kisa hiki kimesheheni zaidi ya faida na hikma na mazingatio zaidi ya 1000. Na mimi natarajia kuandika kitabu katika Ibn al-Qayyim huyo. Sasa hivi sisi tuko 40 siku na sasa hikma hizi na busara hizi wazipata wapi? Umeona wapi? Hat
Kwanza kwenye kauli maana ghadan yartau yal'ab,
yarta wa yal'ab. Naam,
yeye sasa akakubali akaachia.
naam. Mwingine, barakallahu fik. Mtatafakari, nimewekea mpaka karibu hapo. Waswahili wana katika faida wanazopata ni yale maneno ya Waswahili, amka twende ni watu waaganao, amka twende ni watu waaganao. Unajua maana yake? Hilo pia lipo jambo jingine hilo. Mtu hawezi kuambia twende tu basi, alafu hamjaagana twende wapi? Tayari tushapanga kuna mahali twenda sisi. Mpaka kufuata kwamba twende ni kwamba tulipanga sisi twende mahali gani. Na siku zote watu wenye malengo ya pamoja hupanga pamoja wakashirikiana katika jambo lao. Al-Imam Ibn Ashur, Tahir ibn Ashur rahimahullah ta'ala, katika tafsiri yake At-Tahrir wa Tanwir anasema fi hadha al-qawl alladhi tawata'u alayhi 'inda abihim 'ibra, kwenye kauli hii ambayo wamepatana juu yake kwa baba yao kuna mazingatio min tawatu'i ahli al-gharad al-wahid ala at-tahayyul linasb al-ahabil litahsil gharad dani'in. Anasema kuna mazingatio ya kuwa kupatana watu wenye malengo mamoja, kwa sababu haitwi lengo, malengo mamoja, makusudio mamoja juu ya kufanya hila au juu ya kupata, ya kufanya hila ya kupata malengo yao duni. Siku zote watu wenye njama na jambo lao la pamoja hupanga kwa pamoja, mpaka limetokea walikaa wakapanga, wamezungumza wakajadiliana, Tufanye hivi, tumfanyie hivi na hivi na hivi. Je, ikisemwa hivi tutasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kikitokea hiki fulani atafanya hivi. Pia vile vile aya 12 tutasogea mbele kidogo. Kuna kuthibitisha kaida na kanuni inayosema la hadhara ma'al qadar, hakuna tahadhari mbele ya qadar. Tutasema mbele ya qadar. Qadari ikipangwa bwana, hata tahadhari uiweke vipi, utaweka walinzi, utaweka hiki, utaweka kile, lakini maadamu qadar Allah subhanahu wa ta'ala ashakadiria, basi litakuwa hilo. Kwa hiyo huzni ya Yaqub na hofu ya Yaqub haikuweza kuzuia qadari ya Allah. Si amesema katika aya 12, inni qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhi'bu, lakini vyote havikuweza kusaidia hivyo. Tahadhari siku zote haiwezi kuzuia qadar. Lakini pia katika faida nyingine tunayojifunza kwenye aya hiyo ya 12, alhuznu amrun fitriyun, huzuni ni jambo la kimaumbile, jambo la kimaumbile. Nabiullah Yaqub ni mtume kwenye aya 13. Nabiullah Yaqub ni mtume, lakini alihuzunika, bali amehuzunika pia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa mambo mengi, lakini jingine lile pale alipokuwa kwenye pango yeye na sahibi yake, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, au akaambiwa wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, wala tahzan alaihim, nadhani katika Namli, usiwahuzunikie. Alikuwa akihuzunika sana, alihuzunika kwa kufa ammi yake Abu Talib nje ya Uislamu. Kwa ni amrun fitriyun, ni jambo la kimaumbile lipo mtu kuhuzunika, ile usiendekeze huzuni, kwa sababu huzuni inadhuru mtu. Kukaa kila wakati kashika tama, kila wakati ni mnyonge, aona kuonewa, akumbuka mambo fulani yaliyofanyiwa, yanaleta maradhi yale, maradhi makubwa kabisa, na kudhoofisha afya ya mtu. Na miongoni mwa maradhi ambayo yanaweza kukupata ni upofu kwa sababu ya huzni. Wal billah, nasallallahu alaihi wasallam. Huzni ni kitu kibaya, maradhi ya moyo, mapresha, huzni. Ukijifanya mtu wa kuhuzunika huzunika sana, wajidhuru, utakiwi kufanya namna hiyo. Lakini wakati mwingine huja kibinadamu, tumefahamu eh? Katika faida tunazopata tunajifunza katika tukio hilo kubwa kabisa, la yambaghi talqinu alkhasmi hujjata, haitakikani kumfundisha adui hoja. Hasimu yako usimfundishe hoja, kaa nayo hoja yako itakusaidia. Ukimfundisha atakudhuru na hoja hiyo hiyo. As-Samarqandi anasema la yanbaghi an yulaqana al-khasmu bihujjatin lianna ikhwata Yusufa kanu la ya'lamuna anna adh-dhi'ba yakulu an-nas ila an qala dhalika Yaqub. Ili fihi ma fihi, kwamba ndugu zake Yusuf walikuwa hawajui kabisa, lakini hapa anasema kwamba haitakikani kumfundisha hasimu yako hoja, kwa sababu ndugu wa Yusuf walikuwa hawajui kwamba mbwa mwitu anakula watu mpaka Yaqub alipolisema hilo. Ibn Kathir anasema fa akhadhu min fami, wakachukua kutoka kwenye kinywa chake Nabiullah Yaqub hadhihi alkalima, neno hili wakalichukua, faja'aluha udhrahum fima fa'aluhu, wakalifanya neno hilo ndio udhuru wao kwa yale waliofanya. Faida moja tuliitaja kule nyuma, la alimu yaarifu aljahil, mliandika lianahu qabla ilmihi kana jahila. Ha? Nilitaja mkaandika. Kama vile huzni Ni jambo la kimaumbile basi. Alkhawfu alfitri yatra'u ala alinsani qasran min haythu la yash'ur, hofu ya kimaumbile humzukia mtu bila khiari. Mtu pia anaweza hata kama awe ni mtu mwema, mtu bora kabisa, shujaa, kuna wakati inaweza kutokea jambo likamtia hofu. Kama haogopi simba ataogopa kitu kingine. Wa akhafu an yakulahu dhib. Na ndio maana tunatakiwa tufanye hasin, tujiwekee ngao na kinga kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngao ya nini na kinga ya nini? Ya kujikinga na shari zote, shari za shayatin na kamba za shaitani, wa sharakihi min sharri shaitani wa sharakihi, shari za shaitani na zile kamba zake, mitego yake. Pia shari shaitani wa shirkihi, kama yalivyodhibitiwa matamko yote mawili na Imam an-Nasai. Aya, jambo jingine, ala aduu la yanalu an-nubuwatu al-ilmu wat-taqwa la yunalu bilwiratha. Nyingine yaache, tutaji maelezo marefu, lakini hili nilitaja kwa sababu pia nilitaja utume, ilmu, taqwa, vitu hivyo vipatikane kwa kurithi, kwamba maadamu baba yake alikuwa nabii basi naye atakuwa nabii, baba yake alikuwa alim sheikh naye atakuwa sheikh, baba yake alikuwa taqiyu mcha Mungu naye atakuwa mcha Mungu. La, vitu hivyo vipatikani kwa kurithi. Ndio hawa ndugu zake Yusuf, baba yao alikuwa nabii, Yaqub ni nabii, Israili alikuwa ni nabii wa Allah. Israili Nabiullah Yaqub ametajwa kwenye Qur'an, kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu. Israil ni Nabiullah Yaqub, illa ma harrama Israilu ala nafsi. Katika hili pia tumepata faida juu ya lutfu ya Allah subhanahu wa ta'ala na upole wake na ukarimu wake kwa Yusuf pale alipomtangazia kwamba atamtoa, na yeye akitoka hapo itafika wakati atakuja kuwaeleza ndugu zake matendo yao. Pana lutfu ya Allah pale na ukarimu wa Allah. Watu wataabika huku, yeye ambiwa maneno haya kuliwazwa kwamba latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun, kwenye aya 15. Ibn Kathir ameliashiria hili akasema, yaqulu ta'ala dhakiran lutfahu wa rahmatahu wa inzalahu al-yusra fi hali al-usr innahu awha ila yusufa fi dhalika al-hali ad-dayiq tatyiban liqalbihi wa tathbitan lahu wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum biamrihim hadha wa hum la yash'urun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa kumkumbusha lutfi yake na rahma yake, na kwamba ameteremsha wepesi wake katika hali ya uzito alipopeleka wahi kwa Yusuf kwenye hali hiyo ngumu kabisa, hali finyu, kwa ajili ya kuuridhisha moyo wake na kuutia nguvu. Akamwambia maneno haya. Tumefika ngapi? Naam, 51.